Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV. Niko hapa nataka tupige story moja ambayo kwa sasa ndio imeshika headlines zote katika media zote, lakini pia katika mitandao ya kijamii. Kama tunavyojua mpaka sasa hivi bado kuna sakata linaendelea la yule binti ambaye amebakwa na wanaume sio chini ya watatu, lakini pia akadhalilishwa na namna gani. Sasa jambo bado linaendelea, lakini siku ya leo bana lilitoka tamko kutoka kwa polisi kutokea pale Dodoma, polisi ambaye ameleta mambo mapya kabisa ambayo yameleta mtafaruku mkubwa mno, na wananchi kweli wameonyesha kwamba wao wako upande gani, na wananchi wameweza kuonyesha kwamba yes, na sisi wenyewe tunaelewa, yaani kwa muda huu ambao umefika sasa hivi tunasimama upande huu, lakini pia tumeona na viongozi nao mbalimbali. Hii ni baada ya polisi huyo kusema kwamba binti huyo alikuwa ni kahaba, yani kwa maana ni mtu ambaye anajiuza, lakini pia watu ambao wamefanya tukio lile si maafande au si wanajeshi ambao watu wengi walikuwa wanadhania ndio wako hivyo, bali alisema kwamba ni walevi. Lakini pia baada ya kutoa tamko hilo sasa watu wamekuja na kumshambulia sana polisi yule kwamba amefanya makosa, kwa nini na namna gani hivyo. Yes. Sasa hilo ni jambo ambalo limetrend sana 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 kuhusiana na binti huyo. Watu wengi wakitaka binti huyo apewe haki yake, na ambao wamefanya jambo hilo basi wote wapewe adhabu kali. Sasa mimi nataka nikusogezee bwana, watu wengi wamekuwa wakitoa yao ya moyoni, lakini wengi wameonyesha misimamo yao kuhusiana na jambo hilo. Sasa kuna taasisi ambayo inahusiana na masuala mazima ya haki za kibinadamu kutokea hapa nchini Tanzania. Yenyewe baada ya tamko hilo imeandaa maswali 11 kuhusiana na swala la huyu binti ambaye amebakwa. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukuwasilishia maswali hayo yote na wewe kama mdau, lakini pia kama mkereketo wa haki za kibinadamu, wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na jambo hili? Sasa maswali yapo 11, umeona? Sasa swali la kwanza ambalo wameuliza, swali la kwanza wamesema hivi: taarifa zipi ni sahihi kutoka jeshi la polisi makao makuu, Wizara ya Mambo ya Ndani au makamanda wa polisi wa mikoa wa Dar es Salaam pamoja na Dodoma? Swali la kwanza. Swali la pili wakauliza, je, watuhumiwa ni maafisa wa jeshi lipi? Swali la tatu, watuhumiwa katika tukio hilo walikuwa watano. Je, huyo mwingine ni nani na yuko wapi? Swali la nne, binti alilazimishwa kumwomba msamaha afande. Je, afande ni nani? Swali la tano, je, mhanga yupo salama katika mikono ya wanaomhukumu kuwa ni kama alikuwa anajiuza? Swali la sita, je, binti huyo kuwa katika mikono ya polisi hakutaathiri upatikanaji wa haki na ushahidi? Swali la saba, je, mtu kuwa kama anajiuza inahalalisha kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo kubakwa? Swali la nane, je, kwa vitendo hivi jeshi la polisi linasimamia maslahi ya nani? Swali la tisa, je, kuwa mlevi na mvuta bangi ni kinga dhidi ya uhalifu? Swali la 10, kwa kutajwa afande bila kusema ni afande wa jeshi gani, je, polisi hawana mgogoro wa maslahi na hili shauri? Swali la 11, taarifa ya polisi ya tarehe 9 Agosti ilisema upelelezi umekamilika na leo ni tarehe 19. Je, ni lini shauri hili linapelekwa mahakamani? Hayo ni maswali kutoka katika idara hiyo ambayo inahusika na masuala mazima ya haki za kibinadamu. Nimeuliza maswali 11 ya msingi sana ambayo yanahusiana na binti huyu kuweza kufanyiwa unyanyasaji wa kijinsia, kubakwa na kudhalilishwa pia. Hayo ndio maswali. Sasa wewe kama mdau wa haki za binadamu, lakini wewe pia ambaye unasimama na binti kwamba wahalifu wote waweze kutiwa mbaroni na pia kupewa adhabu kali, wewe una lipi la kusema? Lakini wewe swali lako naye ni lipi kuhusiana na kesi hii ambayo inaendelea kwa sasa hivi? Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa nasi kupitia Bongo5 channel yetu pale YouTube, lakini pia page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter.